Mheshimiwa Abedi huyo hapo, tuko wote. Wale watu walikuwa wananong'ona. Mheshimiwa Mazrui nilienda kwake kumdawia ukatoa waliumia mguu. Mheshimiwa Jussa ndo alomkaribisha mkutano wa Charawe. Ondoeni hofu.
Endelea tu. Hata ungekuwa ACT bado una haki ya kutoa maoni yako. Wewe toa maoni yako.
Kwanza bila kutoa maoni, naomba meza kuu niulize masuala mawili ili nitoe maoni yangu.
Kwa hivyo wewe uko Ngoroni wewe. Wewe unatokea uko Ngoroni.
Niko Ukongoroni ndio nilikozaliwa, lakini sasa hivi naishi Bwejuu. Nimehamisha kila kitu changu Bwejuu.
Uko juu.
Ah, endelea.
Naomba kuuliza kwanza, leo tukaingia serikali, tunaendesha muundo gani wa serikali?
Haya,
Serikali tatu, serikali mbili, ili ipate kuchangia hapa muungano.
yaani muungano.
Ah, wewe sema wewe unataka vipi?
Sasa wewe tuambie, wewe unataka vipi?
Katika hilo hilo pia tuambie.
Mimi napenda tufanye serikali tatu ili kuondoka mambo ya maonevu. Mkesha la pili hili kidogo linanichanganya, tukuwepo pale na umri wangu kidogo mdogo. Hapa tunaomba tuchangie kuhusu serikali. Nakuwa najiuliza, nilikuwa sitaki kuchangia leo. Najiuliza, nasema nimuulize naye, bora niulize meza kuu. Hii serikali najiuliza ya 2020 katika uchaguzi au ile ya haki yetu? Najiuliza peke yangu hapa. Kaona bora nije meza kuu. Hii tunataka kupanga ya uchaguzi wa 2020 au ya haki yetu? Hilo kesha naomba jawabu. La pili, mie nachangia kuhusu mambo ya serikali zote zikaja zinazungumza mlo mlo mlo, lakini mchango wangu mie ili apatike maslahi ya wananchi maskini kama sisi, sio wale mawaziri, naibu waziri wale, japo mchele ukauzwa kilo shilingi 6,000 watakula tu. Bandari iwe huru huru, pesa mnakozipata mtazijua nyinyi, lakini bandari iwe huru.
Unakusudia nini unaposema bandari iwe huru?
Maana yake watu wasitoe ruzuku yoyote, ushuru watu wasitoe ushuru.
Wasitoe ushuru? Usitoe ushuru sio?
Pesa mwalimu vipi utazijua? Utazijua wewe pa kuzipata, kwa sababu mtumba mwisho wake utafika 500.
Nini?
Mtumba.
Mtumba.
Mtumba. La pili, nachangia kisha bandari kuwa huru, unowachagua wawe makini.
Ndio.
Ukamwona Mheshimiwa Mazrui hayuko makini, usiseme huyu nitoka naye tokea kale na dahari, ikawa mambo ya Kiswandui. Mabodi kaongoza hivi, nimpe nafasi hii. Hiyo bwana, tutakuwa hatuendi, tutakuja kupigana hiyo romo romo tu hapa, tutakuja kulaumiana vile, bora twende tukweko kule kuliko kule.
Sasa.
Ya pili hiyo. La tatu, hawa jamaa walioajiriwa tuachie. Kuna watu darasa la tatu, la pili hawakusoma, wapewa vikosi, wakaja pale watufukuze, na mimi nilikuwemo katika mwanga huo, tukafukuzwa siaba, mkanishughulikia mlikompeleka, najua mimi mwenyewe. Wale bwana, kuna mabonde ya mpunga mengi sana, tuchimbe visima kama watu wanapopanda tikiti. Wale waliokuwa hawana elimu wenye vikosi waliofika darasa la pili wamwagilie maji pale. Hatutaki Wachina, Wachina watakuwa wao. Mchango wangu huo, kwa sababu wale tutawalipa bure wale.
Haya sasa.
Elimu yenyewe darasa la pili, ukatua mambo ya upigaji hamna, kwa sababu hii si serikali ya janjawili kwa maneno kapige, wale tutakuwa tunalipa bure. Mabonde tunayo mengi, wale tutachimba visima, wale watakuwa kazi yao awamu hii awamu hii kumwagilia. La tatu, tunakwenda angalia Kichuya kina nani, Mbwana Samatta, siwe hatuna kitu. Ile uliangalie, ile inaitwa Taifa Tanzania, mie si Taifa Tanganyika. Naomba mwalimu ukaingia jitihada yako yote, umtafute waziri wa michezo, tuipate bendera yetu ya Zanzibar na sisi tushiriki klabu bingwa barani Afrika kama ni Wazanzibari. La tatu, mtindo la nne, mtindo wa mwalimu kwamba tunafika katika uchaguzi, uende Dodoma, uende wapi, mtindo huo si hatutaki. Wenye akili katika utafiti wa Bongo na Zanzibar, wa Zanzibar ndio wenye akili, lakini kule kutasikia kanali wa jeshi, lakini kanali wa jeshi wa kule na kuruta ya hapa, kuruta hapa ana akili kuliko kanali wa kule. Mtindo huo hatutaki.
Unajua je?
Najua shafanya utafiti. Tufanya utafiti. Kwa hivyo mambo ya kuchaguliwa sijui na watu kwenda hija, Sijui lazima utoke hapa, lazima uende kwa baba kule, mtindo hatutaki. Meli ndege inaondoka hapa mpaka tena kituo cha huko tena Messi kijui wapi. Sio kituo hapa tukafike kwa baba zetu. Baba huo tukapata serikali yetu, baba huo tunauondosha. Zanzibar inalia. Zanzibar ina mzigo mkubwa ya watu. Zanzibar mwalimu vipi? Ina mzigo mkubwa wa watu. Pasipoti ziendelee, wala usiogope wa hilo. Kwa sababu mzigo upo mkubwa Zanzibar, joto lote linasababishwa na watu ambao si kwao Zanzibar. Vipi utaondosha? Lete pasipoti. Utaondosha vyovyote, utambua mbaguzi. Wenye matikiti wanaotaka kuwaleta bwana shamba watakata pasipoti. Tunakuja hilo. Ajira mwalimu, ziende kama wanavyokwenda wao.
Ndio.
Zende ajira mwalimu, usiogope. Siwe vijana hatuna elimu, na tumekupigia wewe hali na mali, unajua wenye elimu na sio elimu, ukasema uendeshe kama unavyotaka kwamba mimi hakuna ubaguzi. Hilo niseme tu mdomoni ili tupate watu, lakini nachangia mie, wewe usilijibu hilo. Wewe kwa maoni sasa, usijambua tayari wao wabaguzi, lakini ajira ziendelee, ziaze chini kwenye mageti ya Ikulu mpaka ndani.
Sawa sawa sawa, maoni yako kwa ICT tu basi.
Mkesha basi kama yuko Chadema utamweka. Ukapata serikali, mna watu mle katika maofisi, mna watu wengi waajiliwa kibaba baba, kikakakaka, kimama mama, wamo wakurugenzi, waandikwe sijui ofisi gani, mawizara mangapi. Wale usiwafukuze, waondoshe mle ambapo hawana ujuzi nao, kwa sababu serikali yetu sio kama Mheshimiwa Jussa kasoma kilimo uje mweke wizara ya elimu. Melo swala hilo nitalilani sana katika mitandao.
Kwani umo wewe? Umo.
Nimo sana mtandao wangu hapa, nikafungua tu na kuonesha wewe, nikifungua tu nitalia. Mfungue tu hapa. Bahati nzuri mle wapangushe pangushe mle, wamo wengi sana. Sana sana, wapangushe pangushe, waweke huku chini chini, usiweke mle ndani wakakuharibia, kwa sababu wale watakuja kuharibu bure wale. Ukiweka kurugenzi wale kina swaiba wangu wale sitopenda kuwataja, wasije tumwa usiku wakaja kumpiga ambushi. Watoe huku walete huku chini chini huku, waje safishe safishe japo viatu vyangu walete mle. Hawafai kukaa mle. Haya, hapo mimi maoni yangu nimemaliza.